E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Tiffah Dangote kupitia page yake ya Instagram. Manake huyu sio Tiffah bali huyu ni Zari the Boss Lady mwenyewe. Sio Tiffah bali ni Zari the Boss Lady mwenyewe. So kupitia akaunti ya Tiffah bwana, Zari kaweza kuposti hapa video ambayo siku ya jana niweza kukuletea video ya Tiffah akiwa na NJ wakiwa wanarishana. Unaona bwana, na watu kiukweli waliweza sana kupenda ile video, jinsi ambavyo Tiffah ana mapenzi na mdogo wake, jinsi ambavyo Tiffah anampenda kwelikweli NJ na ana act kama dada mkubwa wa ukweli ukweli. Unaona bwana, kwa sababu yeye ndo first born, manake anatakiwa awapende wengine. Unaona bwana, awapende wadogo zake kwa sababu yeye ndo dada mkubwa. Kwa hiyo ni big sister. So manake anatakiwa awapende wadogo zake. Sasa hapa bwana, Zari Boss Lady kaposti hiyo video,
Tiffah is taking care of his young brother. Tiffah, she's so kind.
alafu akaja tu akaandika kwamba "If you don't eat", manake hapa ni kama Tiffah ndo anaongea, anamwambia sasa NJ kwamba "If you don't eat, I will send you to the naughty corner, that is if there is one on this jet." Akamtagi pale Nasibu Junior. So hapa Zari Boss Lady ni kama anamwambia, ni kama vile ana act, ni Tiffah ndo anamwambia NJ kwamba bwana, inapaswa ule. Hapa huyu akaja akasema kwamba wow, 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 anasema huu ndo upendo wa watoto jamani, kwa sababu kwamba ila Zari why uposti na kwamba why umeposti, kwa nini uposti wakati umesikia mzee mwenzio katoa boko? Anasema ungetoa hiyo sauti. Manake huyu hapa anamaanisha kwamba Zari Boss Lady kaposti wakati kasikia Diamond Platnumz kakosea kuongea Kiingereza. Naona bwana akakosea kuongea Kiingereza, badala ya ha akasema his. So ya huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady bwana alipaswa kuondoa hiyo sauti ili asimwaibishe mzee mwenzake. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba she's taking care of his young brother. Anasema kwamba bro, nini hicho umeongea? So hapa watu wameanza kumchamba tena Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba English doesn't pay bills. Anasema kwamba na ndio maana Messi hata hazungumzagi Kiingereza. Akaja akasema kwamba kizungu haileti pesa mazee. Huyu akaja akasema pia kwamba African mindset is poor. Akaja akasema pia kwamba Kiingereza ya Diamond Platnumz ikifika angani inapulizwa na upepo, inakuwa haieleweki. Akaja akasema pia kwamba tafuta hela, Kiingereza sio issue, zingatia maokoto. Kwa sasa kwamba Tiffah is taking care of his young brother for me, anasema akacheka kweli kweli. So Tiffah is he. Akaja akasema pia kwamba na wewe hapo kwenye so Tiffah is he now. Anasema kwamba hiyo haitakuwepo, kwamba hiyo haikutakiwa kuwepo kwenye Tiffah is he now hiyo. Okay, hapa amekosea kwamba ameandika Tiffah is a he now. So huyu hapa anasema kwamba hiyo a haikutakiwa kuwepo. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba nani alimfundisha huyo binti kwamba anatakiwa act as a big girl? Naona bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo ni Zari Boss Lady amemkuza Queen vizuri. Huyu akaja akasema kwamba watoto wakishua bwana hawana hata gubu wala makasiriko, lakini njoo kwetu sasa. Anasema kwamba utuletee watoto wa mama mwingine.
Anasema kwamba tutawavuta mashavu mpaka yaive. Anasema kwamba umaskini na roho mbaya ni ndugu. Anasema kwamba ona watoto kwamba watoto wa wenye nazo hawana hata tabu aisee. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba so huyu hapa anaaminia kwamba inawezekana umaskini na roho mbaya ni ndugu. Ndio maana watu kwenye comment unakuta wanasema tafuta pesa wewe, acha roho mbaya na wivu, tafuta pesa wewe, acha roho mbaya na wivu, tafuta pesa wewe, acha roho mbaya na wivu. Kumbe wanakuwa wanajua kwamba mtu bwana, ukiwa maskini ndo roho mbaya zinakuwa zinakunyemelea sana. Ukiwa maskini ndo roho mbaya zinakuwa zinakunyemelea sana, lakini kama uko na pesa, roho mbaya na vitu kama hivyo vinakuwa hata uko navyo. Akaja akasema aisee, wewe acha tu kweli umejua kunifurahisha baba yao alivyowaunganisha aisee hadi raha. Akaja akasema kwamba lo, nimecheka sana itu maskini na roho mbaya ni ndugu. Akaja akasema nimecheka sana japo ni ukweli mchungu. Kwa sababu kwamba kweli kabisa umaskini ni kitu kibaya sana. Akaja akasema mtoto ni malezi mzee. Kwa sababu kwamba sio kweli, mimi nina watoto wa mume wawili na wa kwangu wanne. Tena iko hivi, nilipoolewa nilimkuta ana mtoto wa miaka 3. Nikamwambia amlete. Nikianza kuzaa awaone wadogo zake. Nikazaa watatu. Mume akaleta kwamba mume akaleta mmoja akiwa na mwaka 1 na miezi 9, nikampokea. Nikazaa mimi mtoto mmoja, jumla wakawa watoto 6. Anasema kwamba wa kwangu wanne, wa kwake wawili. Tunapendana kishenzi. Anasema huwezi jua mpaka uambiwe wa kwanza kwamba huwezi jua mpaka uambiwe wa kwanza nilimkuta yupo form 4. Anasema kwamba aliyemleta ana miaka 5 sasa. Okay, so hapa anasema kwamba wa kwanza aliyemkuta mpaka sasa hivi yupo form 4 na aliyemleta ana miaka 5 mpaka sasa hivi. Yakaja akasema kwamba kuja usome hii. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe mbingu inakuhusu mamaangu. Wengine ni vita ya Israeli na Palestina wakiwa pamoja. Sasa kwamba uchoyo, roho mbaya, ubinafsi unawatesa sana. Pesa ya baba yake, dada wa kazi baba analipa, vingamuzi baba analipa, nguo, ada na kuendelea, kila kitu baba anahudumia vizuri. Anasema kwamba mke umeletwa hapo, wewe ndugu yake mbona anakuhudumia? Kwamba wewe ndugu yake mbona anakuhudumia, ndio asihudumie damu yake? Jamani. So hapa alichokiandika huyu kidogo kimenichanganya.